Mwana michezo, karibu sana kuweze kuiungana na kutazama zile habari za michezo ambazo zinazidi pia kuchukua nafasi moja kwa moja, ambapo tunaketi pamoja kwa ajili ya kuzimulika kiundani zaidi, lakini pia kuyachakata kiundani zaidi habari zote za kimichezo kama ilivyo ada. Mimi ni Emmanuel Gaspar, ni Sports HQ. Moja kwa moja twende sambamba kwa ajili ya kujuza na habari zote za kimichezo. Endelea kusubscribe, turn on notification kwa ajili ya kuzida kapi habari zote za kimichezo. Leo tunatua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kwelikweli ambayo yanaendelea pia kuchukua nafasi kwa namna moja ama nyingine, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na suala zima la usajili. Wapo wachezaji ambao inawezekana pia kwa msimu unaokuja hatutashuhudia wakipiga ndani ya klabu ya Simba, na wengine pia wana maingizo mapya ambayo pia tutataraji kuiona ndani ya klabu ya Simba, ambapo kilichoibuka ni kwamba Simba imemaliza msimu 2022 2023 bila taji lolote, na kinachoendelea kwa sasa ni vikao vya mara kwa mara kwa mabosi wa klabu hiyo kwa lengo la kupanga mikakati ya kusuka kikosi kikali kwa msimu unaokuja, huku ikielezwa kwamba kiungo Ismail Sawadogo pamoja na winga Peter Banda wakiwagawa mabosi hao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mbali na Banda pamoja na Ismail Sawadogo kuwagawa mabosi hao, lakini baadhi ya wachezaji wengine wa kikosi hicho kwa sasa wanafanyiwa mipango ya kupelekwa nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa mikakati wa mkataba mpya wa makubaliano ambayo klabu hiyo ya Simba iliingia na klabu ya ambayo inaitwa West Armenia Football Club ya Armenia, na mkataba huo ulisainiwa katikati ya wiki iliyopita. Simba pamoja na kikosi cha West Armenia Football Club zimekubaliana kuwa zitashirikiana kwa pamoja na itatoa fursa za kuuziana wachezaji na maendeleo ya ufundi, soka la vijana pamoja na maendeleo ya soka kwa pande zote mbili. Lakini pia hivi karibuni ipo hivi kwamba ni mabosi wa klabu ya Simba wamekuwa kwenye vikao mfululizo vya bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti Salim Abdallah Try Again, huku mada ikiwa ni usajili wa wachezaji wapya sambamba na watakaoachwa kutokana na kushindwa kufanya vizuri ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hata hivyo vigogo hao waligawanyika kwenye ishu ya kuwapiga chini baadhi ya wachezaji akiwemo Peter Banda ambaye anatakiwa pia na klabu ya Azam FC ambaye amesaliwa na mkataba wa mwaka mmoja sambamba na kiungo Burkina Faso Ismail Sawadogo, huku baadhi ya wachezaji wakipigiwa hesabu za kupelekwa ndani ya kikosi cha West Armenia FC. Na Sawadogo pamoja na Peter Banda wote bado wana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Simba na wapo ndani, ambapo kwa upande wa Sawadogo wapo tayari kuvunja naye mkataba, lakini inaonekana kwamba watatakiwa kumlipa pesa ndefu, na huku Peter Banda viongozi wakigawanyika kuhusu swala zima la kumwacha nyota huyo. Wapo wanaoamini kwamba Peter Banda ana kipaji kikubwa na umri wake unamruhusu kuendelea kucheza ndani ya klabu ya Simba, wakiwa na matumaini na winga huyo atafanya vizuri kwa misimu ijayo. Lakini pia wapo wanaodhani kwamba muda wake wa kuondoka, kwani ameshindwa kuonesha mwendelezo wa kiwango chake kwa muda aliokaa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na majeraha ya mara kwa mara ikiwa pia yanamwandama. Lakini hata hivyo uongozi wa klabu ya Simba upo tayari kupokea ofa kutoka timu yoyote inayohitaji huduma ya hawa wawili na kwa mkataba wa mkopo ama kumnunua moja kwa moja. Ripoti zinaeleza kwamba Azam FC ni miongoni mwa timu zinazovutia kumsajili Peter Banda, na uongozi wa timu hiyo ukirudi Dar es Salaam kutokea pale mkoani Tanga ulikwenda kucheza mchezo wa fainali ya kombe la TFF ASFC, huenda ukafungua majadiliano rasmi kwa Simba juu ya kumsajili winga huyo ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo inaonekana kwamba Peter Banda pamoja na Ismail Sawadogo kuna viongozi ambao wamepata mkanganyiko juu ya nani aachwe kwenye kikosi hicho, lakini pia je, waondoke? Na ni swali pia ambapo wewe mwana michezo unaweza pia kushare nami hapa kwa kutuambia kwamba je, Peter Banda kuachwa ndani ya klabu ya Simba ni sahihi au la? Ni jambo ambalo pia inawezekana pia wewe kama mdau wa michezo unaweza pia ukashirikiana nasi kwa ajili ya kupata pia majibu kwamba ni wakati sahihi wa Peter Banda kuondoka ndani ya klabu ya Simba ama anahitajika pia endelee kupewa muda zaidi wa kuonyesha kile kitu ambacho yuko nacho na kufanya asajiliwe kutoka ndani ya klabu ya Nyasa Big Bullet. Na hiyo ni taarifa ambayo nimeweza kusogezea moja kwa moja. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, turn on notification kwa ajili ya kuzidaka habari zote za kimichezo moja kwa moja.